Mambo machafu yanayoendelea kwenye hii nchi, wewe una comment vichekesho, inakuwa haipendezi. Wewe umeona msanii fulani ameposti kitu, aidha hata kama kinachekesha, wewe andika comment ya kizalendo pale chini. Onyesha hujaridhika na maisha ambayo yanaendelea kwenye hili taifa. Hujaridhika na hali hii nchi inavyoendeshwa, jinsi serikali inavyoua watu. Kwa hiyo hakikisha moyo wako wa kizalendo ni kile ambacho nakifanya hata kama ni kidogo. Wakati Kaka Nuru anasema watu waliochangia, kuna kitu kimenifundisha sana. Kuna watu wamechangia 200, 400. Ile hela ambayo ameitoa iza ni kidogo, kuna hali anaonyesha stili tupo pamoja. Ile attachment ya upendo, ku show love, kuonyesha kuna uzalendo fulani ame initiate. Hata kama hakuwa na hela lakini akatoa chochote ambacho alikuwa nacho. Hivyo hivyo kwenye harakati hizi unaweza ukashindwa kutoa taharuki nani kwenye barabara, kwenye sehemu za public, lakini ukachukua ujumbe huu ukaupeleka sehemu ambayo watu hawana, au ukachukua kitu fulani tu ukafanya kitu kidogo tu cha kizalendo, na utakuwa appreciated kwa sababu umefanya namna ambayo ina motivate watu, namna ambayo umefanya kitu chochote ambacho kinalisogeza ili taifa mbele. Mtu ametekwa, onyesha hali ya kuguswa, sio kusema tu au kubaki umenung'unika. Toa, nenda hata kaposti sehemu, nenda hata kaandamane. Hivyo uzalendo ni chochote kile ambacho unakifanya kwa ajili ya taifa lako, kwa ajili ya maisha ya kila Mtanzania, kwa ajili ya kulinda rasilimali za nchi, kwa ajili ya kusapoti au kuguswa na maisha ya watu ambao wanatendewa vibaya au wanatendewa ndivyo sivyo. Kwa hiyo tuendelee kuungana jamani, tuendelee kuwa pamoja na tuendelee kufanya kila ambacho unakiona kinafaa kwako. Hata kama ni punje ya haradali inaweza ikaleta matokeo makubwa ambayo pengine huwezi ukatarajia. Nguvu yako kidogo utakayoifanya, iwe ni hiyo kama 200 au nini, chochote utakachokifanya iza unachokiona ni kidogo, kikiungana na watu 1,000, kikaungana na watu 5,000, watu 20,000, itakuwa ni kitu kikubwa mno, kinaweza kikakomboa ili taifa. Huo ndo maana halisi ya uzalendo. Tuungane wapendwa. Shukrani.
Ni kweli, sijui hata mtaa wangu uko sawa jamani, mwenyewe nataka niwaage hapa.
Jamani jamani, familia
Mimi nawashukuru sana wote wote, tudumishe umoja. Okay, karibu.
familia nawapenda sana. Mimi ni mtu mpya kwenu, naombeni mnikaribishe kwenye familia yenu. Nimefurahi sana, nimefurahi sana, naungana na nyie katika kudai haki. Ujana wangu nitautumia katika kudai haki na nina uhakika ushindi upo kwa 100%. Asante sana, laleni salama.
Shukrani sana pamoja. Kama unataka kuongea unaweza ukapanda ukaomba request.
Karibu sana. Tukose leo hii wiki tuna ugeni. Habari hizo umezisikia Ezron?
Nazisikia kabisa, nazisikia hiyo wiki, hii wiki nasikia mna ugeni.
Kwa kuwa ni mgeni, endelea kuhudhuria live hizi, tuko katika, yeah.
Mi tuko pamoja kabisa hadi kufa, yani chochote kabisa. Mi niko kabisa na nyie kabisa, nawaunga mkono. Sitaki kuwa toilet paper kama wengine. Unajua hapa Tanzania wale wengi sasa hivi hususan hao wanyonge wameshakuwa kama toilet paper, wanasafishwa na wale wakubwa, afu zenu wanatupwa. Unaona? Kwa hiyo mimi sitakuwa toilet paper, mimi niko pamoja nanyi. Mimi nina uhakika ya kwamba nchi ambayo tunaitarajia ya ahadi tunaenda kuifikia kabisa, nchi yetu ya ahadi ambayo wazee wetu walikuwa wanaitazamia kwa miaka inayokuja. Yako hivyo kabisa, nafahamu. Naombeni mnikaribishe kwenye familia yenu, msiniache, msinitupe.
One Love, One Love atakuwa yuko karibu kweli?
Hamna wa kukutupa, ni wewe tu kama utajitupa, ila sisi kila mmoja ni wa kwetu.
Amkomba
Zuu, Zuu,
nani Amkomba?
au mi ndo sisikii?
Eh, nilikuwa nataka nimwambie One Love anitoe bloku. Mi ni Kiss and Love aliniblock, sijui aliniblock bahati mbaya, sijui niliblokiwa makusudi, sijui hata ni nini.
One Love popote ulipo.
Yaani mi ni Kiss and Love, nahisi aliniblock. Sijui nani aliniblock, sijui kuna kitu nilicomment wakahisi labda nina lengo baya, hata sikujua. Lakini pia nilikuwa na ushauri nasema hivi Ijumaa tutapata kweli muda wa kuwa kwenye wa kuchangisha kweli? Kwa nini hilo swala hata kama litakuwa inatakiwa ichangishwe michango, hilo swala yani liongelewe mwishoni kabisa, yani lisiwe ndo mwanzo wa mada, kwa sababu likiwa mwanzo wa mada yani nahisi muda mwingi utakuwa kwenye swala hilo, alafu mada kuu tutakuwa tumeiacha sasa, tutakuwa tu kwenye michango. Lakini hilo swala la nini michango, yani mwishoni kabisa mwa kikao tukishamaliza kabisa, kila mtu ameuliza maswali, tumejibiwa, tumeamua sasa hapa tunafunga, ndo sasa hilo swala la michango ndo lichomekwe hapo, lakini lisiwe mwanzo wa mada. Au unaonaje kaka Sosho?
Ya, ni wazo zuri.
Wazo zuri.
Cha kwanza ni kufocus kwenye zile ajenda na kwa kuacha waheshimiwa waongee. Baada ya hapo ndo tunaweza tukaintroduce namna ya kuchangia. Otherwise kama ni mwanzoni tunaweza tu tukalisti namba, lakini isiwe ni inaweza
Ya maana
Hatutaendesha, in short hatutaendesha kama sasa.
kama hapa ilivyofanyika.
yani isiwe kama yani naomba tu tuseme hivi, yani hilo swala la michango isiwe kama ndo yani ndo mada, yani iwe kama ni kama leo siku ambayo yani ni kama kesho, ila Ijumaa yani malengo yawe ni ya wale kupanda kutuelekeza na sisi tuulize maswali, tubadilishane mawazo na wao na sisi tubadilishe mawazo yetu hivyo.
Hatutaendesha kama leo, yani leo imetokea kwa sababu tayari.
Swala la michango hata kama tutalipenyezea, tutatafuta tena siku nyingine live nyingine tena, labda kesho yake, labda kama ni Jumamosi pia tutaweka labda kama ni dakika 20, mwenye kuchangiwa tena mmoja atachangiwa kama alivyochangiwa leo jioni, yani tutakuwa tunaenda hivyo hivyo. Lakini Ijumaa yani iwe ni siku special ambayo ni kila mtu atakuwa huru, ataweza kuuliza maswali na ajenda yetu hiyo hiyo moja kuu, lakini isiwe ajenda ya michango zaidi.
Ya, hiyo imeeleweka.
Ona Zu, hata promotion hatupromotion kuhusu michango.
Imeeleweka, tutaangalia namna.
Yaani sisi tunafanya hivi kwa ajili ya kwamba wale ambao wanahisi kwamba tumewapotezea, kwa sababu kuna watu wanakufuata ndio, mbona hamuongelei swala letu? Ndio maana tunakumbushia hapa kwamba hilo jambo tutaliendesha, tutaliongelea Ijumaa kwa sababu kutakuwa na watu wengi, pia diaspora atakuwepo, unajua eh. Kwa
Yani ya Mkomba, mimi nimetoa ushauri tu kwamba yani lisiwe yani ni swala la mwanzo au la kuwekwa kipaumbele sana.
watu ambao wataguswa wajue kwamba kuna vijana ambao wanapata matatizo.
Umesikia Mkomba? Yani
Yeah,
Ya,
isije yakakaa kwamba
haitakuwa swala hilo.
Zuu.
Swala kuu itakuwa ni mada zetu, yaani kikubwa sana.
Ya, ishaeleweka.
Yeah. Nimekuelewa, yaani nimekuelewa lengo lako.
Hatuwezi tukananii kuwa eti ndo iwe ajenda ambayo inatawala, hapana, haiwezekani.
Yeah. Wala hata haitakuwa jambo kuu, yani kwamba lengo kuu la michango.
Na wale wakishapanda ya,
Hapana, hapana, hapana,
na wale wakishapanda ya, na wale wakishapanda hakutokuwa na ajenda yoyote. Inawezekana tu eti aidha ya, si ndo hapo.
wala hatuwezi kuwaingizia michango. Yeah.
Inawezekana tu mwanzoni labda ikatolewa namba alafu isizungumziwe, alafu na mwishoni wakati tunawaaga ndo nani ikasisitizwa hiyo, wakiwa wameshaongea kila kitu, watu wakaulizana maswali na tukaridhika nao, zeni tunaweka hiyo mada ambayo ni mwishoni, mwanzoni labda tu introduction basi.
Yes.
Bakalo au Bakalu,
Bakalu. Habari zenu wapendwa, mimi nina swali.
Salama, karibu.
Asante. Nina swali kuhusu Discord.
Kwani hujatolewa ile nani nyingine we Bakalu? Bakalu, hujatolewa ile nani akaunti yako nyingine?
Ipi? Mi niliona sijui kuna watu wananionea wivu lile jina, nikabidi nilibadilishe.
Au umekuja tu umeamua kuja na hii?
Nilibadili tu jina, ila nilishatolewa kublock.
Ah, okay. Nikajua bado imeblokiwa ile.
Ah, ah.
Ah, okay.
Yeah,
Sawa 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 sawa. Karibu.
asante. Yaani mimi nina ishu moja ya kuhusu Discord.
Sasa kwa jinsi mi nilivyoisikiliza, ninavyosikiliza kila siku inavyokuwa inatangazwa ni kwamba ukiingia kule unatakiwa uingie uregister. Ukisha kuwa registered, ile Discord yenyewe sijui ndo itakuwa inakupa links za kuwatumia watu wako ambao sijui ambao ndo watakuwa kama your group members. Mi ndivyo nilivyosikia. Alafu sasa sisi nia yetu si ni kuingia kule ili tuwe tunazungumzia mambo yetu ambayo yanatuhusu sisi, ili haya mabumunda matondogoso yasiyo yanatusikiliza. Haya, kwa mfano mimi akaunti ninayotumia hii hapa na ndo ni private kwa sababu ina vitu vyangu binafsi, bado sijafungua akaunti nyingine ya kusema labda ni kwa ajili ya mapambano ambayo nitafungua tu soon. Lakini sasa meanwhile, sasa hivi kwa mfano labda inatokea tunapanga mambo let's say ya maandamano, ukiachana tu na hii issue ambayo iko Ijumaa, labda bahati mbaya hizi live ambazo tunazitegemea ambazo sio nyingi, ni kama tatu tu zikashushwa, sijui umenielewa. Halafu wengine ambao hatuna watu tunaowaamini kusema kwamba tu accept kwenye hizi account, kwa sababu account zenyewe ni private na zina mambo binafsi, ambapo unaweza ukamwaccept mtu kumbe ni adui akaanza kukutrack wewe au ana track ndugu zako kwa ajili tu ya kukukomesha wewe, ambao hayo mambo tayari yanaendelea sasa hivi. Kwa hiyo najiuliza, ukishafika huko Discord huko sasa, mimi niko mwenyewe, sina mtu ambaye namwamini wala hamna mtu anayeniamini let's say. Mi napataje hizo information sasa? Because nitakuwa mi mwenyewe, si ndio? Au mimi ndo sielewi?
Hapana, kule Discord kuna kuna kwaga na room mbalimbali.
Eh.
Kuna room au sebleni ambayo ni ya watu wote. Kwa mfano ukienda kwa Ruge B 2025 kule Instagram kuna linki ya kwenda Discord ambao ukienda kwenye ile link ukaingia Discord utakutana na members wote ambao wako free ku access pale kwenye ile group, na kila mtu yuko free kuchangia chochote ambacho anakiona kinafaa kwenye mada ambayo inaelezewa siku hiyo. Ila sasa kuna baadhi ya room, aidha kama kuna kitu cha private, kuna host yule anaweza kutengeneza room nyingine ambayo inaweza ikadiskasiwa in private, then vitu vitachambuliwa, ni kipi ambacho cha kuzungumziwa public kitatoka kwenye ile room ya sebuleni. Kwa sasa kitakachozungumziwa kwa wote ambao kuna ma CCM, kuna wenzetu, vitachujwa ambavyo vinafaa kuzungumzwa, vitazungumzwa kwenye nani ni public, ambacho hicho hicho pia kinaweza kikaja kikadiskasiwa huku TikTok, ila kuna baadhi ya vitu vitakuwa ni in corridor, havitazungumziwa nani kwenye public, wakiwepo na wale UVCCM. Kwa hiyo hiyo link iliyo link iliyopo ni ya kuaccess wote.
Aha, hapo hapo. Sasa Okay, sasa question yangu ni hii. Hivyo vitu tayari labda vinadiskasiwa ni siri ambayo unakuta labda kwenye hizo rooms unakuta ni watu wachache tu, si ndio? Lakini sisi wengi tuko huku sebleni ambapo tumechanganyika na hao matondogoso, si ndio? Haya, sasa natufikiaje hizo taarifa?
Ndio.
Kwa mfano mimi ni mwandamanaji sasa, ndo niko kwenye ground, hiyo taarifa inanifikiaje? Kwa sababu hamjaniamini mimi kuniweka kule, au itanifikia lini? Yaani ndo hicho mi kinachonitatiza.
Sasa yeah, sasa ndio maana nikawa nasema kwenye vitu ambavyo labda vitakuwa in secret, kuna ambavyo vinavyofaa kama kuhamasisha maandamano ambavyo vinafaa kuzungumzwa vyote nani, vinavyofaa kuzungumzwa in public vinachujwa alafu vinaletwa huko. Lakini kuna vitu vingine baadhi, let ya assume labda kule tukaona kuna umuhimu labda wa kuandikia taasisi fulani barua, na tukajua barua hiyo tukitaja public, kuna watu wataweza kuandika ile counter nini, counter attack au ya barua ya kinzani. Sasa inaweza ikadiskasiwa kule alafu ikafanywa na hao watu wachache. Hivyo hivyo na baadhi ya vitu vingine tunaona tukitoa hizi kodi zinaweza zikaathiri. Kwa hiyo tunachuja zile pointi chache chache zile ambazo tunaona hizi hazifai kuzungumzwa in public. Alafu zile zinazofaa kuzungumzwa in public ndo tunazileta zinadiskasiwa na wote. Kwa hiyo sio kwa kila kitu kitakuwa ni sirini, hapana.
Okay.
Ni vitu vichache ambavyo tunaona hivi Kikizungumzwa kwenye public kinaweza kikawa offended nani kwa haraka au kikaja kikastukika kwa haraka.
Okay, asante. Maanake kwa maana hiyo, yani Discord pia ni nzuri kwa maana kwamba ni platform ambayo kwanza sasa hivi hawajaanza kuishusha shusha au labda hata hawajui, labda wafunge mtandao mzima, si ndio? Eh? Hiyo nayo pia ni nzuri, lakini labda nyinyi ambao tayari mpo huko mna uzoefu, mi nitajiunga tu kwa sababu lazima Ijumaa, yani sitaki ni miss hii meeting, lazima niwe pale.
Yani,
Kwa hiyo nitafanya juu chini nijiunge huko, niende Facebook nikafollow ile account ya Ruge ambayo tayari ninaifollow Instagram.
Ya. Na uzuri mwingine wa Discord umeona nani Bakalu, kuna unakuta kuna ajenda zinaweza zikawa zinajadiliwa alafu haujaingia kwa huo muda.
Mm,
Kama ni watu wameweka zile document unaweza ukazi access hata siku inayofuata. Au leo leti assume leo tunazungumzia katiba, mtu anaweza akaatachi katiba pale pale mkaisoma, au picha fulani ikaatachiwa pale pale mkai review. Hata umeshindwa kuingia siku hiyo, siku ya kesho yake ukareview vile vitu ambavyo vilikuwa attached kwa siku iliyopita. Kwa hiyo kuna kama namna fulani hivi imeboreshwa zaidi ukiachana tu na security, lakini matumizi yake pale ndani ni tofauti na hapa kwenye TikTok. TikTok mtu akishaikata ndo basi uweze uka-access vile vitu ambavyo vimezungumzwa mwanzoni, na huwezi ukatype maneno mengi kama kule Discord, na huwezi ukaattach hapa kwenye live attachment yoyote kama document hiyo katiba au picha yoyote au video yoyote, huko huwezi ukaattach, ila kule unaweza ukaattach.
Okay. Asante sana Social. Kitu kingine ambacho labda pia naweza nikashauri ni kuhusu jana Sama alitoa ushauri wa kwamba itolewe siku at least kila wiki, iwe ni siku tu ya kukumbuka wale wapendwa wetu, kuposti zile picha na kuwaongelea mmoja baada ya mwingine ambao tuna taarifa zao. Jamani, hiyo kitu inasaidia sana. Alafu nilichogundua haya matondogoso pamoja na hii serikali haramu na viongozi wake hawataki kabisa hizo mada, yaani hizo mada zinawachanganya, ndo tukamatie hapo hapo. Yani sisi kama wao wanavyofanya, wanakuja hapa wanatutukana na sisi, yani to make sure tunaongelea vile vitu ambavyo wamevifanya. Najua inawatonesha, najua hata wao deep down hawawezi tu kusema hicho kitu kinawaumiza, kwa sababu ni wao wametukosea. Kwa hiyo tuendelee kufanya hivyo kama Sama alivyosema, hilo ni wazo zuri sana, yaani every week tuwe tunawaenzi wapendwa wetu.
Ya hilo yani hilo ni
Inatusaidia kutupa yeah. Kwa hiyo jamani, fanyeni hivyo kina One Love Amkomba, fanyeni hivyo.
yes, ni
It's a very good, kitu kizuri sana,
ya itabidi ya itabidi tu tunapiga kampeni maalum kwa ajili ya hilo.
yeah.
Lakini sio hivyo tu, kingine pia ambao tunasikilizana hapa, kuna huu muda nimesema sometime sasa hivi maisha yetu, maisha ya Watanzania au maisha ya wanadunia kwa sasa ni vigumu sana ukiwa na bando ukashindwa kuingia kwenye online. Yaani ni ngumu sana. Utakuta umeamka asubuhi, badala hata ya kwanza na chai utaanza kuingia either ni Instagram au ni TikTok. Kule unakutana na viklipu au unakutana na posti nyingi. Kwa nini pale pale chini usianze hizi harakati zetu? Umeona mtu ananengua au ukasema bado tunakumbuka wapendwa wetu, au ukasema mrudisheni Nicodemus, tunataka katiba mpya. Kwa nini mpaka nani inatumia dakika ngapi kucomment hivi? Ila mtu unakuta ni mzalendo anatumia dakika moja kuandika ujumbe wa kuwapongeza wale ambao wananengua au ambao anatoa posti ambayo husiani na maandamano. Ila tuchukue mfano kama hawa UVCCM. UVCCM wakiamua kushambulia wanashambulia kwetu, wanashambulia kweli na ni wachache. Ila sisi hivyo vitu tu vidogo vidogo vinatushinda. Kwa ni tuungane. Wewe umeperuzi huko, anza kucomment mambo yanayohusu taifa letu.
Ah, yani mimi kusema ukweli,
Kama hapo social, mimi nilikuwa nasema back nani, nilikuwa nasema yani mfano kama hapa ukienda pale kwenye peji ya Gen Z ya Rugebi 2025 kwenye vile vipeperushi, comment hazitoshi. Sisi huku tunajaa, tuko wengi, ilitakiwa tufike pale vipeperushi kama sasa hivi pale kaposti kipeperushi chengine, tunakuwa tuende tunajaza makomenti mengi na tuna reposti, tuna share. Sasa ukiangalia share ziko sijui 40 na ngapi, inabidi wenyewe wakiingia kwenye hizo peji zetu wanaogopa. Sasa nyinyi hatuendi kabisa pale. Unaona? Wengine mpaka sasa hivi Discord hawana. Hebu social kazi kwenye Discord basi hapo. Video ya maelekezo wataipata pale Instagram kwenye Ruge B 2025.
Yani mi kitu kingine nilichogundua ni kwamba yani kuna watu wengi ambao wako Instagram instead ya unajua mi nilichokifanya nilibadili jina langu nikablock watu wengi ambao wananifahamu nikaacha familia tu maanake najua familia haiwezi kuja kunisaliti.
Yeah.
Alafu kwa hiyo ndo hata wakinikuta huko na comment huwa wanacheka tu wanapita zao. Yaani mimi kazi yangu ni kuwakera au wana CCM. Yaani nikiingia sehemu nikakuta sijui mtu kaweka sijui vitu gani sijui, yaani lazima nimjibu na nimkere. Yaani ndo ninachokifanya, yaani ndo kampeni yangu popote pale, popote pale. Hizo hizo accounts karibia zote za wanaharakati nimezifata na ndo ninachokifanya. That's what I do. Na ninawashauri watu wengine pia, kama mnaogopa labda kucomment au kufanya nini, badili tu jina, block watu, utawafungulia baadaye, alafu tuendelee na hii issue tupate ushindi, au tengeneza akaunti mpya.
Yeah, kwa mfano Instagram Baklu, Instagram kutengeneza akaunti yani inachukua hata dakika 5 haziishi. Na saizi juzi nilitengeneza haijanidai chochote, haijanidai email, haijanidai nani contact.
Yani uwe tu na na email.
Yaani ni pale pale unatengeneza akaunti alafu unaendelea nani, unawafollow wale watu ambao wanatoa habari habari, unaanza kucomment.
Sawa, asanteni kwa kunipa hii nafasi. Mi ngoja nishuke.
Fungua Discord.
Ya karibu sana.
Nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye.